Sasa nataka kusema hivi, mimi naona mandugu zangu wakina Moshi, wakina so, nani wanaimba two term, Nywele Soso wanaimba two term,
Nywele zote.
Na tuna uoga.
sijakataa, sijakataa, lakini kuna kitu nataka niwaambie kitu moja wenzangu.
Hata sisi
Homa Bay juzi juzi
Twende tutarudi akimaliza.
endeni.
juzi
Wewe enda ama usimame huko.
huyu Kasongo alikuwa Homa Bay, venye alikuwa Homa Bay alisema mzuri,
Koro Omosh koro oringo osewuok. Ka namba nochopo ri chako chando ji.
wavuvi wetu wafae wadhulumiwe, lakini kuna kitendo imefanyika Homa Bay, wavuvi wameenda kuvua samaki, wamenyang'anywa boti zote na vitu zao za kufanya kazi.
Ochako duogo late.
Alafu unakuja hapa wewe Mjaluo unasema two term. Mimi nataka niulize watu wa Nyanza, wao wametegemea kuvua samaki, wajategemea mambo ya ukulima. Ukiangalia watu wa Western wanategemea mambo ya ukulima, ukiangalia watu wa Nyanza wametegemea mambo ya kuvua samaki. Sasa wewe kunyang'anya mvuvi vitu zake za kwenda kuvua samaki, unataka huyo mtu survive aje? Alafu wewe unakuja unatuambia ati nyinyi mko kwa serikali mnasikia mzuri, na vijana wetu huko nyumbani, mababa zetu vitu zao wamenyang'anya vitu zao za kufanya za fishery. Hapa Museveni juzi alikuwa hapa na Ruto, wakasikizana mzuri, wakasema hakuna mvuvi yote wa Kenya atanyang'anywa vitu zao za kazi. Lakini saa hii watu wa kwetu wananipigia simu wananiambia mimi ndo naongea bunge la wananchi niende niwatetee.
Eh?
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi handshake yenyu hii si ya kunyanyaza Wajaluo, si ya kunyanyaza watu wa Homa Bay.
Eh?
Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni governor na nimekuheshimu sana, lakini kitendo ya kunyang'anya watu wetu vitu zao za kufanyia kazi na watu wako na watoto wa kwenda shule, unataka waende waibe ama unataka waende walime? Na sisi Wajaluo tulimangi, sisi kazi yetu ni ya kuvua samaki. Siaya hakuna bahari. Bahari gani?
Iko.
Ah.
Jaribu kutembea Siaya.
Thidhna, Usenge iko wapi?
Otithna. Oh.
Usenge.
Usenge iko wapi?
Lwanda Kotieno iko wapi?
Sawa, sawa, nimesikia,
Luanda Kotieno iko wapi?
Wichlum.
Tithna nimesikia. Mimi nataka
Wich
niambie viongozi wa Nyanza, hii mambo ya bahari mnafaa muangalie kabisa. Mwache tu kupeleka tumbo zenyu kwa State House na watu wetu wanadhulumiwa. Nyinyi mnasema ati mmepatiwa sijui stima, sijui mmepatiwa sijui nyinyi ndio mnabeba bank na watu wetu wanaumia. Mimi ukibeba bank mimi inanisaidia na nini? Mimi nisaidii, bank ni yako. Wewe beba bank ya Kenya. Wewe stima weka na mimi, lakini tunataka tuseme hivi. Watu wetu lazima kuwe na freedom ya kwenda kuvua samaki. Nikitaka kuongelea mambo ya nini ya corruption, mimi.